Najua umeshatizama movie nyingi sana. Hebu kula chuma hiki maana nimeshindwa kuvumilia kukiangalia. Sasa huyu mwamba anaitwa Katangari, ni mzee sana na amestaafu jeshi, imebidi arudi kijijini kuendelea na maisha mengine maana tayari umri kama unamtupa mkono. Sasa leo akiwa amekaa hapa nyumbani kwake, mara kuna ndinga ilikuwa inaingia hapa nyumbani kwake, imenyooka, yani ni ndinga bei mbaya. Demu akashuka kwenye hii ndinga na akadondoka mpaka getini kwa huyu mzee. Akaanza kuligonga gonga geti namna fulani kama vipi lifunguliwe. Mzee akachungulia, hakufungua geti. Binti kabidi aongee nje ya fence huko. Ehe, nini? Binti akaanza kujitambulisha, unajua mimi naitwa nani, nimetoka wapi? Mzee akasema nakufahamu, naomba uzungumze kilichokuleta. Binti akaanza kuzungumza, unajua kuwa binamu yako amefariki na kuna maelezo aliyaacha kabla mali zake hazijagawiwa, tuje tukutafute uje. Jamaa akasema hebu ngoja kwanza, sitaki kusikia hizo story. Unajua kabisa mwamba alikuwa anadharau sana, alafu vipi unaniambia mimi nije? Bila shaka ana familia yake, ana mke na watoto, so wanaweza wakalimaliza hilo. Binti akasema hapana, alipendekeza wewe ufike kabla chochote hakijafanyika. Mzee akasema kiukweli utanisamee, mimi sitafanya hivyo. Ile mzee anataka kurudi akakae. Binti akamwambia bila shaka hapa nyumbani kwako ni nyumbani kwake pia, nadhani pia unalitambua hilo. Ili eneo ni la kwake yeye, alikupa tu na hakuwahi kukupa document. Sasa kama utakataa kwenda, ujue kabisa miongoni mwa vitu ambavyo havitakuwa mikononi mwako ni pamoja na hii nyumba unaojivunia hapa. Sasa kama uko tayari kuipoteza hata hii nyumba, ni bora tu ubaki, la kama unataka kuitetea hii nyumba, mimi nadhani tungeondoka. Mzee akafikiria akaona, nitauponza, nitaenda wapi na umri huu? Ikabidi aondoke tu aelekee huko mjini. Sasa ameingia hapa nyumbani, baba huyu mwamba aliyofariki ni mshua kinoma noma, yani ukisikia ni Taita, alikuwa ni Taita wa bei mbaya. Mzee amedondoka mpaka hapa, walinzi wanampokea. Sasa ile kuingia tu ndani, bi mkubwa na bi mdogo, moto umewaka huko, wanagombana kweli. Mzee akawatizama. Sasa huyu binti alienda kumuita mzee, huyu binti alikuwa ni assistant wa marehemu, yani kwenye shughuli za marehemu huyu binti ndo alikuwa anamuassist. Kwa hiyo hapa anamuongoza huyu mzee katika kila jambo, maana yeye ndo mtu ambaye anajua vitu vingi sana na project nyingi sana za marehemu. Wakili wa yule marehemu akawa amempa flash na akasema, alinikabidhi hii flash, akasema ukija nikupe kwanza we pray kabla hujafanya kitu chochote. Sasa mzee Katangari ikabidi aichukue ile flash na apray aone kuna nini. Sasa hakutaka kuangalia pembeni, akauita umma wote hapa uje, kila mtu atizame hapa aone nini ambacho kipo humu ndani ya hii flash. Basi marehemu akawa anazungumza. Hii ni video aliyoitengeneza kabla umauti haujamfika. Akawa anatabiri kuhusiana na kifo chake na akawa anasema anahitajika sana Katangari afike kabla ya kugawiwa kwa mali zake, kwa sababu akifika Katangari baada ya kuitizama hii video ataelewa nini atakifanya, maana yeye atakuwa tayari ameshafariki. Sasa Katangari alivyotizama hii video akajua kabisa huyu mwamba alijua kama atafariki. Kwa nini alijua kama atafariki? Na kifo chake kinaonekana kama ameuawa, maana yake kuna watu walikuwa wanamfuatilia. Bila shaka kuna watu ambao walikuwa wanahusika na hiki kifo chake, na alijua kama ni lazima watamuua tu. Sasa mwamba baada ya kuvijua hivyo vyote ikabidi atulize akili na amtafute mchawi nani. Akazima ile TV alafu akawaambia hawa wote waliokuwemo humu ndani kuwa hakuna mtu atakayetoka humu ndani, zaidi yeye ndo atakayetoa amri kama unatakiwa kuondoka au kubaki. Sasa huyu mwamba ni mfanyabiashara mwenzie, yani alikuwa ni shareholder wa marehemu. Akaanza kumwambia vipi, nina mambo mengi sana ya kuendesha kwenye kampuni alafu unanifungia hapa. Mzee akasema utapewa chumba na utafanya shughuli zako kama kuna corona vile, kwa hiyo tulia hivyo hivyo. Watu hawakuelewa mzee anamaanisha nini. Sasa imefika muda huu watu wanataka kuondoka. Akaanza bi mkubwa akachukua mkoba wake na akamwambia hebu mnipishe, msiniletee upuuzi hapa, eti tubaki humu ndani, tunabaki tunafanya nini? Mara mchungaji naye anaondoka, mara yule mfanyabiashara mwenzie naye anataka kuondoka. Mzee akauchukua mjegeje wake huu wa kuulia wanyamapori, mara akaja akapiga kama mbili juu, watu wote wakaona he. Walinzi wakaitwa wote na wakaambiwa agizo ni hili, inatakiwa asitoke mtu nje ya lile geti pasipo mimi kutoa amri. Unajua mimi ninayeongea ni nani? Mimi ni mwanajeshi mstaafu. Sasa hawa security wote si ni mgambo tu, ikabidi wapige saluti yani. Sasa hapa anayesikilizwa humu ndani ni huyu mjeda peke yake. Huyu binti akamwambia Katangari kuwa kila kitu ambacho utakihitaji mimi ninacho. Kwa hiyo mimi nadhani wewe uniambie tu unahitaji dokumenti gani na tunaanzia wapi. Mimi niko pamoja na wewe kwa kila hatua kuhakikisha mpaka tunabaini unachotaka kukibaini. Mzee akawakusanya wafanyakazi wote na akawaambia humu ndani sasa hivi sheria zimebadilika. Anayepaswa kusikilizwa ni yeye tu, kuanzia maandalizi ya chakula na kila namna ambavyo wanafanya kazi humu ndani. So anahitaji ushirikiano wao endapo kama atawafuata kutaka ushirikiano. Watu wakaona sawa mkuu, hakuna tatizo. Mzee muda wote anatembea tu na bunduki lake. Sasa muda huu bwana, kilikuwa kimewekwa chakula hapa, watu wanataka kula hapa mezani. Watu kama kawaida wakaanza kurushiana maneno. Alianza bi mkubwa na bi mdogo. Ile siku wewe ulifuata nini? Na baada ya kuondoka wewe ndo akawa amefariki. Bi mkubwa akawa anasema wewe ndio Mpikia chakula, baada ya kula chakula akawa amefariki. Yani lisali moja baada ya chakula chako akawa amefariki. Kwa nini tusiwaze kuwa ulimwekea sumu kwenye chakula? Mzee anawasikiliza tu, aongei kitu chochote. Mara huyu alokuwa mshirika mwenzie kwenye biashara akawa anasema kuwa huyu mwanamke atakuwa anahusika kivyovyote, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikikaa na marehemu alikuwa anapata changamoto sana huyu mwanamke akimpigia simu. Muda wote alikuwa akimuomba pesa na akichukua pesa zake anaenda kutumia vibaya. Anatumia pesa zake kwa matumizi mabaya mpaka bosi alikuwa anapata hadi pressure, hasa huyu mwanamke alikuwa akimpigia simu. So huyu mwamba alikuwa anamtupia lawama bi mkubwa. Yani hapa inaonekana kama bi mkubwa aka kamsala kama ni kwake hivi, kila mtu anataka kukatupa kwake. Mzee akaona nyamazeni, hakuna haja yote ya kuendelea na kelele, kila kitu kibaki kuwa kimya. Lakini bado aliendelea kubwatizana hapa, walipigishana kelele hadi wakataka kupigana, ikashindikana kula hapa mezani, kila mtu akaondoka, chakula kikashindwa kulika hapa. Sasa kumekucha leo, bi mkubwa anataka tu kuondoka, hataki kubaki hapa, lakini walinzi wakamgomea, hawawezi kuondoka kabisa. Sasa huyu dogo akiwa yuko studio, ndo mtoto wa kwanza wa kiume wa yule marehemu. Mzee akamfuata mpaka huku studio. Hiki ni chumba chake ambacho ametengeneza studio ya hapa nyumbani. Mzee akawa anazungumza na dogo, vipi kuhusiana na baba yako, mlikuwa mnaishi vipi? Dogo akawa anasema unajua mzee alikuwa mtu peace na alikuwa ananipenda sana, lakini alikuwa na feli sehemu ndogo tu. Mimi nilikuwa nataka kufanya mambo yangu ya kuproduce DJ na vitu gani, lakini mzee alikuwa hataki kabisa, anataka muda wote mimi niwe busy tu na biashara zake. Sasa mimi mambo ya biashara sio issue zangu kabisa. Kwa hiyo hapo tu ndo nilipokuwa napishana kabisa na mzee. Mzee akachukua point akajua okay, kwa hiyo kumbe mlikuwa hapo ni changamoto. Sasa amerudi hapa ndani, mzee akawa anabandika picha za watu wote humu ndani na kila mtu anamtilia mashaka. Yani aliwatilia mashaka watu nyumba nzima, kila mtu alikuwa anatiliwa mashaka. Sasa muda huu huyu mfanyabiashara mwenzie yuko hapo ofisini kwa huyu mzee, kaingia na pekua pekua, sijui anatafuta faili za nini. Mara mzee akaingia na akaja akamkuta. Alivyomkuta pia akamtilia mashaka. Mwamba alikuwa anatafuta nini? Mwamba akawa anajingatangata kujibu, anasema unajua, unajua, unajua. Mzee akajua yes, nyie endeleeni tu, tutamkamata mwizi ni nani. Sasa muda huu binti akawa anazungumza na huyu mzee. Mzee anamwambia twende ndani uone mpango wangu wa kazi namna nilivyouandaa. Wamefika hapa ndani, mzee akawa anamuonesha mpango wake wa kazi atakaoanza nao. Sasa binti akawa anauliza mbona watu wote umewatilia mashaka, lakini huyu binti yeye hajatiliwa mashaka. Mzee akaanza kumwambia nimemtilia mashaka bi mkubwa kwa sababu watoto wake bado wako humu ndani. Hawa watoto wawili wote ni watoto wa huyu bi mkubwa. So anaweza akawa ana tamaa kwa kuona bi mdogo yuko humu ndo atarithi. Sasa atumie watoto wake kuambia kuwa muue baba ili wao watawale hizi mali, inawezekana. Ila pia nimemtilia mashaka bi mdogo kwa sababu bi mdogo alikuwa na kibenteni. Hiki kibenteni kina uwezo wa kumshawishi amuue mumewe ili wabaki wanakula raha, inawezekana pia. Ila pia nimemtilia mashaka huyu mchungaji ambaye tumemshikilia humu ndani kwa sababu wachungaji wengi wao wanajua siri za waumini wao. Kwa hiyo huenda alijua mwamba ana mzigo na akatafuta namna ya kumdondosha kwa namna ya yeye kutafuta kunufaika. Akasema pia nimemtilia mashaka huyu mfanyabiashara mwenzie kwa sababu huenda kuna mission na kuna namna yoyote ambavyo kuna pesa zilikuwa zinatakiwa ziingie, mwamba akaona amdondoshe yule ili pesa ziingie kwake. Kwa hiyo lolote linaweza likawezekana. Kwa hiyo kila mtu hapa kuna haja ya kumtilia mashaka, hupaswi kumwamini mtu yoyote. Binti akaona sawa, sasa tunaanzia wapi? Wakaingia mpaka ofisini na wakaanza kupekua pekua makadubosha yao waangalie kipi ambacho kitawapa starting point. Wameenda hapo wamekagua kagua kukagua kagua, bwana kwenye mfumo bwana amenasa mchungaji. Wakagundua mchungaji kuna pesa alitumiwa nyingi sana, ni kama naira milioni 40 ilitumwa kutoka kwenye akaunti ya marehemu kwenda kwenye akaunti ya mchungaji. Sasa mchungaji ni miongoni mwa watu ambao wamezuiwa pia humu ndani. Watu wakaona hii hela yote alitumiwa ya nini? Mbona hebu ngoja tumfate. Sasa mchungaji akiwa kwenye chumba chake huku, wana wakaja mpaka huku. Mchungaji yuko live tu anaambia washirika kuwa tuma sadaka kwenye namba hii, mara wana wamekuja na mjegeje kama kawaida. Mchungaji alivyoona ikabidi astop kwanza na zoezi lake amsikilize mzee. Mzee kautoa mjegeje kaunyosha kwake na akamwambia, unajua mimi nilipokuwa nafundishwa sikufundishwa kulenga mguu, nilifundishwa kulenga kichwa. Kwa hiyo endapo kama utaenda tofauti na mimi, mimi huwa nalenga bichwa tu. Mwamba akaona mambo asiwe mengi, kwani vipi? Mzee akamwambia nataka nijue ile naira milioni 40 ilitoka kwenye akaunti ya marehemu kuja kwako kwa sababu gani? Mchungaji akaanza kujing'ata, unajua. Mchungaji alivyoona watampasua ubongo ikabidi afunguke. Akasema nakwambia alinitumia kweli naira milioni 40, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya huduma, yani tujenge kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mchungaji akaulizwa hilo kanisa liko wapi mpaka sasa hivi? Hakuna kanisa wala nini. Mchungaji akaanza kusema kiukweli, mnisamee, ile hela mimi nilimpa mke wangu na mwanamke mchumba wangu alikuwa yuko chuo huko, so alikuwa hana ada, ikabidi nimlipie ada na vitu vingine vya huko chuo, na hela nyingine nilikula na mchepuko wangu, nilikuwa na kimchepuko kingine kilikuwa kinanipeleka speed hicho, ilibidi pia nitumie naye kondo hela ilivyotumika hivyo. Wakaona okay, mtaendelea.
Kusema tu. Wakarudi tena kupekua, pekua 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 pekua. Sasa leo kwenye pekua pekua wakagundua yule mfanyabiashara mwenzie kuna kitu tayari na yeye kinaonekana kama na yeye kuna sehemu aliyabananga. So ikabidi na yeye leo zamu yake wauni wakamuita. Sasa mzee alivyomuita, alimuita katika namna ya upendo kabisa na furaha, na wakawa wanazungumza, na leo wakawa wanakula sungula apingwi. Sasa unajua ukinywa sungula apingwi ni lazima sikio moja litalala tu. Mzee alipewa vyombo, baadaye akaanza kuzungumza. Alianza kuongea kuhusiana na habari za familia yake. Eti ana mkewe lakini hajawahi kumshika lungu lake la kipepe hata siku moja. Yani hivi unaweza ukaamini una mke lakini hajawahi kukushika lungu la kipepe miaka yote unaishi naye tu? Mzee akasema wewe usiniambie, sasa inakuwaje? Ndio hivyo yani nachanganyikiwa hapa, akili yangu haiko sawa. Lakini sungula alivyozidi kushusha sikio, mzee alianza tu kuzungumza na akasema huwezi amini, marehemu alikufa huku amenikasirikia kinoma. Kwani shida ilikuwa ni nini? Kuna hasara kubwa sana iliingia kwenye kampuni alafu ilisababishwa na mimi, kwa hiyo akakunja kinoma. Akasahau kama mimi niliwahi kumpandisha kufika pale alipo, na akawa ananikunjia kinoma na alikuwa ananinunia na sijui hata alikuwa anakusudia kunifanya kitu gani. Mzee aliendelea kumpa pombe akaamini wewe utasema tu. Baada ya kumsikiliza maelezo yake na akagundua kuna kitu anaweza akagundua, Mwamba akaichukua simu yake akamgusisha fingerprint, tayari simu ikawa imeshatoka lock. Ikabidi waende wakachunguze simu yake, huenda wakapata sehemu ya kuanzia kumkamata huyu mzee kama anahusika na tukio. Kamchukua binti yake kama kawaida, wameingia ofisini na wanaanza kukopi vitu ili mradi wajue mzee namna gani anahusika. Sasa wakati zoezi la kuendelea kumchunguza huyu mwamba kwenye simu yake linaendelea, wakawa na baini kuwa mzee kuna namna anahusika. Kuna pesa nyingi ambazo alikuwa anazihamishia kwake tofauti na utaratibu ulivyokuwa. Binti mara akalalamika tumbo linambana, anataka kwenda toilet. Mzee akamruhusu aondoke tu aende toilet, sio swala. Sasa mzee akabaki anaendelea kuichunguza ile simu, lakini huyu bidada bwana hajaenda toilet wala nini. Kaluka ukuta, kapitia dirishani, kaenda nje, yani kaenda kule kwenye swimming pool ambapo yule mzee ameachwa akiwa amezima. Sasa binti alivyofika hajapoteza muda, yule mzee akiwa ameanguka chini hapa amezima, binti kamsukuma kwenye mimaji. Hii baada ya kumsukuma kwenye mimaji akaanza kumshika. Mzee anahangaika anatapatapa. Sasa ukichanganya na sungula alikuwa amemkolea, mzee hakuweza kujitetea, alimshikilia mpaka akahakikisha amefariki. Demu tena akarudi huku ndani. Mzee sasa wakati demu anaingia, mzee akamwangalia udemu. Demu alikuwa anafunga vishikizo vya nguo yake, ila kimoja hakikuwepo. Hii nguo ina vishikizo vitatu lakini vimebaki viwili na matundu yako matatu, ina maana kishikizo kimoja kinakuwa kama kimeanguka hivi. Wakaendelea tena na kazi yao, wameendelea na kazi, baadaye wakatoka nje kwa ajili ya kwenda kumrejeshea yule mwamba simu. Sasa anafika hapa anakuta mwamba amuoni, mara demu analia, mwamba anaelea kwenye maji. Mzee anashangaa, toba, imekuwaje tena anaelea kwenye maji? Sasa mzee akiwa hapa, uchunguzi unaendelea na wamekuja hapa maskari na madaktari, mwili umeshabebwa kwa ajili ya kupelekwa sehemu inakotakiwa kupelekwa. Mzee kwenye ile eneo la tukio aliokota kifungo kimoja. Sasa akakitunza kile kifungo, akajua kuna sehemu kitamsaidia tu huko mbele ya safari. Wanafamilia hapo ametoka usiku, wanalalamika kweli, angalia matatizo waliokuja kutuletea hapa ndani. Badala tena ya kufanya uchunguzi, watu wanazidi kufa humu ndani. Watu wakasema yule si ndio tulikuwa tunamuhisi amemuua ndugu yetu, kwa hiyo tayari umeshambaini, si unaona muuaji ameshajua kuwa umemshtukia amejiua. Kwa hiyo mimi nadhani ni vyema tu ungeondoka utuache na maisha yetu, maana hatuna amani kabisa, hatuajui nini kinaweza kikatokea baadaye. Mzee akasema msijali, nishalimaliza, hakuna mwenye kesi, so mimi nadhani kila mtu aende akapumzike tu, hakuna kesi wala nini. Sasa mzee leo akiwa amekaa anaangalia watu wake ambaye anawatuhumu, alitizama alafu akakumbuka kile kifungo alichokiokota na akamkumbuka yule binti alivyotoka toilet, alikuwa anafunga ile nguo alafu kifungo kimoja hakipo. Akajua kabisa kivyovyote kifungo nilichokiokota ndo hiki ambacho hakipo kwenye nguo ya huyu binti ambaye yeye nimemwamini na ndo nafanya naye kazi. Mzee ikabidi aangalie namna gani sasa anaanza kupambana kutafuta kujua huyu binti ni nani na anafanya kazi humu ndani kama nani. Mzee alivyopekua pekua kwenye makaratasi yake akagundua huyu binti kumbe ana jina lingine tofauti na jina ambalo anamuita humu ndani. Yani jina alilokuwa anamfahamu si jina la huyu binti. Huyu binti ana jina lake lingine na akapafahamu mpaka kwao. Mzee akaondoka mpaka kwao na huyu binti. Alivyokuja akakutana na mama yake. Mama akawa anazungumza, anasema kiukweli baada ya mume wangu kufariki binti yangu aliondoka nyumbani. Ni zaidi ya miaka 15 sijawahi kumuona binti yangu kabisa. Mzee akamuomba aitizame picha ya binti yake kama hatojali. Mama akasema kiukweli hata picha yake nishaitoa ukutani kwa sababu aliondoka kama babake alivyofariki. Mzee akasema usijali, ningeiona tu picha yake nadhani naweza nikajua namna gani naweza nikakusaidia wewe kumpata mtoto wako. Akampa picha. Mzee akaitizama ile picha, ndo ya yule yule mtu ambaye anamuhisia. Sasa tayari mzee wasiwasi wake mkubwa upo kwa huyu binti ambaye hakutaka kumtilia mashaka toka mwanzo, kumbe yeye ndo anaweza akawa mtu mbaya. Leo akaenda kuwauliza watu wa CCTV kamera humu ndani, siku tukio linatokea marehemu anafariki, CCTV kamera ziko wapi? Yani nataka nione footage ya siku hiyo, yani wakati bosi mwenye nyumba anafariki mwenyewe, hiyo CCTV kamera ilionyesha nini? Watu wakaanza, unajua siku ile ilikuwa Na changamoto. Kiukweli tulipata changamoto kabla hata ya ile tatizo kutokea, na nilienda kuripoti kwa Madam Mima. Sasa Mima ni nani? Mima ndo huyo binti ambaye sasa hivi anapambana na huyo mzee kumtafuta mchawi nani. Nilienda kuripoti kwake kumwambia kuwa mfumo unasumbua. Binti akasema atalifanyia kazi na hakulifanyia kazi hata tukio lilipotokea. Kwa hiyo hakuna footage yoyote inayoonyesha kitu chochote ambacho kilitokea siku ya tukio. Mzee akaona yes, yote anaongeza matukio, akajua kabisa kuna kitu hakiko sawa na huyu Mima, kuna kitu atakuwa anakijua. Kumekucha leo asubuhi, Mima kaja kumuita huyu mzee chumbani kwake, hajamkuta. Ikabidi aondoke kwenda nyumba kubwa kwenda kumwangalia. Alipofika akakutana na mwanasheria leo amekuja kumtembelea huyu mzee, maana huyu mwanasheria huwa anakuja mara kwa mara kuzungumza na huyu mzee. Yani huyu mwanasheria na huyu mzee wanafanya kazi kwa pamoja sana. Sasa leo Mima alikuwa anataka kutoka na alikuwa anamuaga mzee kuwa anatoka, lakini mzee akamwambia hautatoka. He, Mima anashangaa mara yeye ndo kawekewa gani? Watu wanashtuka, jamani, nini tena huyu tena? Maana humu ndani muda wote kuwekeana tu mabastola, kuna tatizo gani? Mara huyu mlinzi naye kaishika bastola. Mzee akamwambia huyu binti, nakujua halisi, jina lako sio Mima, umedanganya jina lako ili iweje? Unajua kama nimeshakuchunguza na kila kitu nafahamu. Binti anatoa mdomo, he, wewe umenijuaje? Mzee akaanza kufunguka, kwa nini umemsukuma yule mtu kwenye shimo? Na mzee akaitupa picha huyu binti hapa. Watu wote wakamuona huyu binti kweli ndo yeye, kumbe sio yeye tunayemfahamu, alijibadilisha jina. Binti akasema ndio, ni mimi na nilijibadilisha jina, kwani mnasemaje? Binti akaanza kuambia mimi ndo niliyemuua na nilimuua kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa sababu alimuua babangu. Binti akaanza kusimulia alivyomuua. Hiyo siku bwana bi mdogo kweli alienda kuandaa chakula. Baada ya kuandaa chakula, sasa huyu mwanaume akiwa huko ofisini anafanya kazi zake, Mima alimpelekea faili moja hivi akalisaini. Baada ya Mima kumpelekea faili, huyu bosi akaenda kulisaini. Bi mkubwa alikuja hapa ndani na akaanza kugombana na huyu mwanaume. Waligombana kweli. Bi mdogo alivyosikia huko bi mkubwa anakiwasha, akaja kumtetea mumewe, akamtoa nje. Bi mkubwa, hebu toka, hauishi hapa wala haukai hapa, unakujaje kumvunjia mume wangu heshima? Eti unataka kumpiga mume wangu ndani kwangu? Hivi umechanganyikiwa, toka nje. Ikabidi bi mkubwa atolewe nje, ila huku wanabwatizana kinoma na bi mdogo, walikuwa wanabwatizana kinoma pale. Mima akaona ehe, hii ndo advantage, akajibana nyuma ukuta. Wote walivyoondoka, bosi akabaki mwenyewe ofisini. Mima akaona hii ndo nafasi inayopaswa kuitumia. Mara akaondoka mpaka ndani, akachukua bastola akamwekea kichwani. Bosi akashangaa, hey, vipi tena, mbona unanifanyia hivi? Binti akajitambulisha jina lake halisi. Sasa baba yake na huyu binti aliuawa na huyu marehemu ambaye watu wanatafuta mchawi nani. Huyu marehemu naye aliwahi kumuua baba yake na huyu binti. Kwa hiyo binti amekuja kwa ajili ya kulipiza kisasi na akamwambia mimi ni fulani, mtoto wa yule mzee uliomuua miaka kadhaa iliyopita. Mzee akaona hey, baada ya kuambiwa zile taarifa akapata na pressure. Baada ya kupata na pressure akaangukia chakula cha mkewe alichokuwa anakula hapo. Binti naye akamsukuma pale, akamkandamiza pale pale, yani kuwa kufa. Ndivyo mzee alivyofariki. Sasa mzee akamwambia nimekujua kwa sababu hata siku uliyomsukuma yule mzee kwenye swimming pool nilikuona na nilijua ni wewe, so wewe haukujua tu kama na mimi wewe nilikuwa nakuchunguza, ila mashaka yangu toka siku ya kwanza ulivyonifuata yalikuwa kwako, lakini sikupaswa kukuonesha kuwa na kutilia mashaka, kwa sababu sisi tuliosoma Cuba, ukimtilia mtu mashaka mwanzo utashindwa kumkamata. So ile umkamate mtu inabidi umsogeze karibu ili akuone mnashirikiana ili umkamate vizuri. Binti akasema ndio, umejifanya una akili, lakini hata kama una akili tayari umeshachelewa na nimeshamuua na nimeshalipiza kisasi. Watu wamekunja kweli hii nyumba, wamekasirika kinoma, kila mtu anataka kumpiga. Sasa hapo akafanya makosa, akamvamia Mima, akataka kupigana naye. Mima akapata nafasi akampokonya huyu mlinzi hii silaha, alafu akaishika bastola na akasema sasa sikilizeni, na umwaga ubongo wote nyumba nzima, yani mkileta mapepe mimi ndo nishachanganyikiwa, kila mtu atakula chuma hapa. Mara Mima akaigeuzia bastola kwake, anataka kujiua. Sasa unajua mzee amesoma Cuba na mimi, baba alivyoiachia watu wote wakalala chini, wakajua akampasua ubongo, kuangalia huku zinamwagika damu, ila akamtoboa mkono. Yani Mima ni lazima uende jela, hakuna namna yote utajiua. Baada ya kumalizana na hilo, watu wakarudi kuangalia video ya marehemu tajiri ilikuwa inaongea nini, maana watu walikatisha katikati wa kutaka kuendelea hadi mwisho. Sasa video ilikuwa inasema hivi: tayari naamini Katangari umeshamjua mtu ambaye alihusika na kifo changu na bila shaka ameshapata haki aliyostahili kuipata. Sasa baada ya hapo, kinachofuata sasa hivi ni kuanza kugawa mali zangu. Mali zangu zinagawiwa kama ifuatavyo. Mali zangu zote kwa maana ya kampuni na pesa zangu zote zitasimamiwa na mtoto wangu wa kiume, ila hizo kampuni zangu zote zitakuwa chini ya binti yangu. Sasa kuwa anasimamia kaka, lakini ziko chini ya dada, manake kaka na dada, hilo ni jukumu lenu nyie, mpambane. Na nyumba zangu zote na ardhi zote ambazo nilikuwa nikimiliki zitakuwa chini ya bi mdogo. Bi mdogo kapewa shavu, ila wana wakasema tena kuna kama naila milioni 50 hivi inatakiwa ingizwe kwenye akaunti ya mchungaji. Mchungaji kapiga makofi tu kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Mchungaji akafurahi, amina amina. Baba akasema mchungaji usipige amina nyingi kwa sababu hautakabidhiwa hiyo pesa, itakuwa chini ya mke wangu.
Mpaka pindi utakapooa. Kwa hiyo ukioa ndo utakabidhiwa, ili usije ukaenda kuila pesa yangu tena na vimada. Mchungaji akaona sio mbaya, baridi tutaendelea tu kupambana. Watu wamegawiwa na Katangari akaambiwa lile eneo la kule shamba ni la kwake, so tayari mpaka sasa ni lake, na pia amemwekea kwenye akaunti yake kama naira milioni 20. Hiyo imsaidie kupambana na vitu vyake. So akiondoka hapa ataondoka na cheki ya naira milioni 20. Watu wakafurahi sana, lakini bi mkubwa amewaka kinoma. Mbona mimi sijapewa kitu chochote, mmegawiwa nyie tu na mimi ndo niliyestahili kupatwa vitu vingi. Hivi mnajua kama mimi ndo niliyetafuta naye hizi mali kabisa, alafu mmepewa nyie? Watoto wanamwambia mama, lakini taratibu, sisi wote tumekabidhiwa utajiri. Kwa hiyo kama sisi ni matajiri na wewe ni mama yetu, tayari sisi ni matajiri. Mama hataki kuelewa kabisa, na akamnyoshia kidole Katangari, anasema huyu mwanasheria atakuwa ameedit hii video. Hii video haijakamilika hii. Hii inabidi tuichunguze, haijanyooka kabisa. Mzee Katangari akamwambia ubi mkubwa, haupaswi kabisa kulalamika. Ujue kabisa mpaka yule mwanaume amekufa chanzo ni wewe. Hivyo vyote tunavijua. Haujui kama sababu ya kufa mwanaume ambaye mtoto wake amekuja kulipiza kisasi alikuwa ni mipango yako wewe, na wewe ndio unayehusika kwenye lile tukio, lakini limekuja kumuua mwanaume. Sasa kwa nini unataka ulalamike kwenye hili? Mama ikabidi awe mpole, na Katangari akamwambia ukiambiwa kuhusu familia, sisi ni familia. Inabidi uelewe sisi ni familia na hivi vitu vitatufaa sisi kama familia. Kwa hiyo tulia, sisi ni familia. Mama ikabidi awe mpole na watoto akamwambia mama usiwaze, kausha, mbona tayari sisi tushatoboa na wewe ndio ushatoboa. Watu wakakubali hapa wawe familia na wakakumbatiana, na leo Katangari anaondoka kijijini, watu wanamuao na wanafurahi, wanasema hakika mwanzo wakati unakuja tukutambua uwepo wako, sasa hivi unavyoondoka ndo tunatambua uwepo wa mtu kama wewe. Tunashukuru sana na anko, endelea kubaki na sisi, maana bila wewe mambo yanaweza yakawa magumu huko mbele ya safari. Mzee akamwambia msijali, likitokea lolote si mmoja tu mimi nakuja. Shida kama hizi ni ndogo sana kwa watu ambao tumesoma Cuba. Endelea kubaki hapo hapo. Sasa usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi naitwa Joe Babel na hii hapa ni Movie Bank na unyama ndo kama hivi. So waambie mwenzio, mwambie na mwenzie na mwenzie, mje huku tutizame dude kali kama hili hapa. Asante sana, baki na mimi. Bye bye.